Mpenzi wangu mimi nakupa mkono wa Idi, mcheza Tatu Mzuka nakupa mkono wa Idi. Kuna mtu anaokota mkono wa Idi kutoka hapa Tatu Mzuka. Mimi ndio bosi. Bosi nimekuja. Utaratibu wa kucheza ni ule ule. Cheza kwa kiasi. Sio ukachukua hela mboga watoto wakalala njaa, mimi nitakuwa simo. Iko hivi, unaenda eneo ambalo unafanya shughuli zako za kifedha na hapo ndipo mahala ambapo utaombwa namba ya kampuni. Namba ya kampuni unaandika 555111. Kumbukumbu namba ndio Tatu Mzuka inapoingia hapo. Unaweka namba zako hizi tatu ambazo unamzuka nazo zozote, iwe 623 414, yani zozote namba zako tatu unazitia pale za bahati. Baada hapo unaweka kiasi ambacho ni shilingi 1000 tu. Unasubiri wewe kupigiwa simu kutoka hapa na bahati yako kama wewe ndio mshindi. Maajabu yanafanyika hapa Jumatano, mi huaga natoaga hapa vyombo vya ndani na pesa taslimu, lakini Jumamosi kama hii mitaji ya biashara na pesa taslimu. Sasa basi nataka nikwambie wazi hapa ninao washindi wa kutosha tu, na hii nataka nikuthibitishie tu mambo kwa ushahidi. Twenzetu tukamwone mshindi wangu wa milioni 10 aliyepita, na sina hakika mwisho wa mwezi huu atakuwa nani. Huenda kawe wewe hapo.
Kwa jina naitwa Getruda Jacobo Gaya, ninatokea Arusha, mtaa wa Ngusero. Nimeshinda milioni 10 kutoka Tatu Mzuka. Nilianza kucheza mwaka huu. Niliona wenzangu wanacheza na mimi nikajifunza kucheza. Wakati ninacheza matarajio yangu yalikuwa ni ushindi. Nimecheza mara mbili tu nikashinda. Hiyo siku nilipopigiwa simu nilikuwa kwanza siamini, nikaa nabishabisha kwamba mimi sijashinda, kwamba nyie ni matapeli. Wakaniambia ni kweli umeshinda, nikawatumia message nikamwambia nyie ni matapeli bana, mimi sijashinda. Marafiki zangu wakaanza kunipigia simu. Wakaniambia hongera umeshinda milioni 10. Hapo ndo nikaamini kwamba nimeshinda. Sikulala mpaka asubuhi. Nilikuwa naruka tu. Hiyo milioni 10 yangu nitanunua kiwanja na hiyo nyingine itakaobaki mtaji, nitafungua biashara yangu, nitatoka kwenye kazi za kuajiriwa, nitajiajiri.
Tatu Mzuka.
Huyo ndo mshindi wangu wa milioni 10 kama ambavyo nilivyokuambia, mambo kwa ushahidi, na nao wengi hapa nitakuthibitishia na mwingine na mwingine na mwingine. Awal cool, hakuna awali mbaya. Mshindi wangu wa leo sasa.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba yangu ya bahati ya leo ni 775. 775. Namba tatu zile za mzuka ni 775. Na mwenye tiketi namba 24 DAAE ndiyo mshindi wangu. Naenda kumpigia simu achukue mkono wake wa Idi leo.
Halo.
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 Habari yako?
Nzuri.
Idi Mubaraka.
Habari.
Habari nzuri, Idi Mubaraka.
Amina.
Asante. Mimi naitwa Zembwela kutoka Tatu Mzuka. Aha. Huwa unachezaga Tatu Mzuka?
Nashiriki.
Unashiriki eh?
Mm.
Unaitwa nani?
Naitwa Lea Johnson.
Naam?
Naitwa Lea Johnson.
Lea Johnson.
Eh.
Asante sana Lea. Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi?
Ndiyo wewe.
Mimi mwenyeji yo.
Ndiyo mwenyeji. Uko eneo gani, mkoa gani, sehemu gani ulipo?
Mimi niko mkoa huu wa Kilimanjaro.
Uko Kilimanjaro?
Mm.
Aha, Kilimanjaro kubwa sana Lea. Eneo gani?
Marangu.
Marangu.
Eh.
Lea nakushukuru sana. Sijui Kimarangu, mimi najua Kiswahili na makabila mengine mengine kidogo. Mimi ndio meneja kutoka Tatu Mzuka na Tiketi yako imeshinda leo na wewe ndiyo mshindi.
Eh?
Tiketi yako imeshinda na wewe ndiyo mshindi.
Hata sikusikii.
Unisikii?
Eh.
Mimi nakusikia.
Eh.
Nasema hivi, tiketi yako imeshinda na wewe ndiye mshindi wangu leo wa Tatu Mzuka Lea.
Eh. Haya, asante.
Naam, unajua ulichokishinda?
Eh?
Unajua ulichoshinda?
Halo.
Unajua ulichoshinda?
Sijui.
Sasa mbona umesema asante?
Eh?
Mbona umesema asante?
Naona kusikia nimesema.
Haya, nisikilize kwa makini Lea, kitu ulichoshinda leo.
Haya.
Leo kutoka Tatu Mzuka Lea umejishindia pikipiki mpya na umejishindia pesa taslimu shilingi 500,000.
Haya, nipataje hiyo?
Hilo ndio lilikuwa swali la msingi Lea. Kwanza mbona unaongea na mimi kama mtu mmoja ambaye hujiamini hivi? Unaongea na mimi kama mtu mmoja hivi kama simu umeiweka pembeni hivi wakati unachezaga Tatu Mzuka.
Mvua inanyesha tusikizane vizuri.
Hapo sasa nimekuelewa. Taratibu za kuweza kupata zawadi zako utajulishwa kama ambavyo vile taratibu za kukupigia kukujulisha ushindi ambavyo zimekuweza kukufikia. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Maswali yangu mawili Lea. Pesa hizi utazifanyia nini na pikipiki utaifanyia nini?
Pikipiki?
Hey.
Naendesha mwenyewe boda boda.
Unajua?
Nitajifunza.
Oyo Lea! Na 500,000?
5,000.
Hiyo 500,000 utaifanyia nini?
5,000 naweka kwenye biashara.
Asante sana Lea, utapigiwa simu kujulishwa namna nzuri kabisa ya kuweza kuipata pesa yako. Usikubali mtu yoyote akikwambia tuma pesa ili upewe zawadi zako. Tatu Mzuka tufanye hivyo. Sawa sawa?
Sawa sawa. Sasa unatuma saa ngapi hiyo?
Haya, asante. Naam.
Sasa hiyo 500,000 unatuma saa ngapi?
Sasa huwezi ukapewa sasa hivi ninavyoongea na wewe mpaka taratibu zifuatwe. Huu mchezo unasimamiwa na serikali na bodi maalum kabisa ya michezo ya kubahatisha. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Haya, asante sana Lea.
Haya, Idi njema.
Asante. Wachaga kwa hela. Lea hajataka kupepesa hata pikipiki kasa. Sasa hiyo hela 500,000 anatuma saa ngapi? Lea, pesa yako itakufikia kama ambavyo ulivyo utaratibu wa Tatu Mzuka bila mizengo yote pamoja na pikipiki yako. Nikukumbushe tu namna ya kuweza kucheza Tatu Mzuka. Unaenda eneo lako ambalo unafanya michakato mbalimbali, utaombwa namba ya kampuni, utajaza hii inayokupa mimi. Namba yetu ya kampuni Tatu Mzuka ni 555111. Kumbukumbu namba, unachagua namba zako tatu za bahati kama ilivyokuwa kwa Lea, zozote zile za Tatu Mzuka. Kiasi unaweka shilingi 1000, tayari unakuwa umeingia kwenye draw. Wewe unatakiwa ucheze kwa kiasi. Kama ambavyo nilivyokuwa ada, mimi nina washindi wengi sana na napenda sana mambo kwa ushahidi. Huyu hapa mshindi wangu mwingine wa bodaboda.
Naitwa Habiba Juma, naishi Mtoni Kijichi Mgeni Nani, na nimecheza Tatu Mzuka, nimeshinda bodaboda hii pamoja na 500,000. Nilishawishiwa tu na mwanangu akaniambia, bwana mamjumbe, cheza Tatu Mzuka unapata hela ya bando. Kwa hiyo mimi nilikuwa nacheza, nilikuwa nikitegemea nitapata pesa ndogo ndogo, lakini hatimaye leo nimeshinda bodaboda. Baada ya kuanza kucheza nilikuwa nikishinda 1850, lakini sikukata tamaa, sijafikisha hata 20,000 mpaka nashinda bodaboda hii. Yaani zile message pia zilikuwa zinanihamasisha. Mimi alivyonipigia Zembwela sikuamini, kwa sababu nikasema kweli, akanipokea kwa shamra shamra sana, lakini nikasema hapana, kwa sababu comedy ni nyingi na mtu anaweza akatumia michezo hii kwa kufanya utapeli huo. Tulipotangazwa mshindi nikasema kumbe ni kweli. Niliruka sarakasi, sikuamini. Nilifurahi sana kiukweli. Hii bodaboda ndatafuta mtu, najua ndapata kipato changu na hiyo 500,000 na biashara yangu. Freezer ilikuwa limekufa, lakini hatimaye hiyo 500,000 nitaenda kununua freezer.
Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 1000 kwenda namba ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.